Katika viwanja hivi vya Leaders Club na niko na dada yangu WASTARA, naye pia ni moja ya watu ambao wameweza kuhudhuria siku ya leo. Dada yangu, habari yako?
Safi, namshukuru Mungu.
Mzima? Mambo anasemaje?
Mambo yako poa?
Leo tuko hapa kwa ajili ya kuwaenzi na kuwakumbuka wale ambao wametutangulia mbele za haki. Wewe ni mmoja ya mtu ambaye ushampoteza mpendwa wako.
Yeah. Yeah.
Siku ya leo kwa kuona tukio hili, nini ambacho umejifunza na nini ambacho kimereact katika kichwa chako?
Siku zote unapopoteza ikafika siku ukamkumbuka mwenza wako, yaani kitu cha kwanza inakujia kwamba leo huyu mtu angekuwepo ingekuwaje?
Kabisa.
Unaangalia ni miaka mingapi imepita sijamuona huyu mtu, na wengine wengi ambao wamefariki. Kwa hiyo inakuwa ni siku ambayo kwa wengine inaweza kuwa ni furaha, lakini kwako wewe inaweza kuwa pia ni huzuni, kwa sababu yaani umepoteza, sio kwamba umeingiza au umeongeza, umepoteza. Yeah. Kwa hiyo react yangu iko kama hivyo kwangu mimi, hata kwa watoto wangu pia. Yeah.
Leo nini ambacho ulivyofika hapa kilikujia na ukakikumbuka hasa kutoka kwa marehemu Sajuki?
Nakumbuka mara ya mwisho tulikuwa hapa hapa, tulikuwa kwenye kikao cha wasanii baada ya kuya yeye kutoka India. Kuna jamaa mmoja alikuja na nyoka, nakumbuka. Alikaa nyuma yangu. Yaani sikuweza kuamini kile alichokifanya mtu ambaye alikuwa ni mgonjwa, kwa sababu alikuwa anajua nilikuwa naogopa nyoka sana. Kulikuwa kuna kikao cha wasanii, alivyogeuka nyuma akaona kuna mtu ana nyoka kwangu, yani alimrukia yule jamaa. Alafu akamwambia kaa kimya, ikiwezekana inuka hapa, ondoka na nyoka wako, kimya kimya, huyu mtu asione. Yaani mimi nisione. Nilikuja kumuona yule mtu mwisho kabisa amekaa mbali na yule nyoka. Sasa mimi namuonesha yule nyoka, baadaye ndo akaniambia nimemtimua mimi yule mtu alikuwa nyuma yako. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anajali sana kwa nyakati zote alizokuwa nazo, lakini alikuwa ni mlinzi wangu mzuri sana. Na reaction ya mwisho ambayo ameifanya hapa hakuifanya akiwa katika mazingira mazuri kiafya. Yeah.
Mbali na marehemu Sajuki, nani ambaye labda umeweza kumkumbuka baada ya kufika Leaders na kuona picha ambazo zimewekwa hapa za watu ambao tayari wametutangulia mbele za haki?
Kuna Mzee Majuto ndo mtu wa kwanza aliyeniweka mimi mbele ya kamera. Kuna Kanumba ambaye nakumbuka wakati nimepata ajali ya mguu, yeye mtu pekee aliyekuwa anakuja hospitali usiku, na yeye alikuwa anashawishi sana mimi na marehemu Sajuki tufunge ndoa. Nakumbuka kuna siku alisema ikiwezekana hapa hapa hospitali tulete tu shehe. Kwa hiyo kila mmoja namkumbuka kwa mazuri yake. Ya, kuna wengi ambao binafsi nimeacha, yani mpaka wanafariki niko nao vizuri. Ya.
Kabisa. Jambo ambalo limefanyika leo ni jambo ambalo halijawahi kufanyika toka labda tumeweza kupata uhuru, lakini leo tumeona limefanyika hapa. Kwako nini ambacho umejifunza na nini ambacho umekiona kwenye jambo hili?
Kwanza mimi namsifu sana Steve Nyerere. Hii sio mara yake ya kwanza anafanya, japo hii safari hii ameifanya kwa ukubwa. Mimi nasema yeye kwa sababu mara zote amekuwa ananishirikisha, huwa ni yeye ndo anayeandaa kitu kama hiki. Ni yeye pekee ndio huwa anafikiria jambo kama hili. Ni yeye pekee ndio anajua kuna watu wamekufa, wasanii wenzetu ambao wanahitajika kuenziwa. Sijawahi kumuona mtu mwingine ambaye labda ni kiongozi katika tasnia yetu au kiongozi yoyote akafikiria kufanya jambo kama hili. Kwa hiyo mimi niseme kwanza ninamshukuru sana Steve kwa kuliona hilo jambo, na namuombea Mungu aishi muda mrefu ili baadhi ya watu wajifunze kuhusu hili kupitia yeye. Mimi najifunza mengi sana na naona kila siku zinavyoenda mbele ndivyo anavyozidi kulifanya hili jambo kwa ukubwa. Lakini hafanyi hivyo tu kwa ajili ya kutufurahisha. Anafanya hivyo na wengine tujifunze pia, tujaribu kufanya kitu kama hiki, kwa sababu kama yeye anaweza hata wengine wanaweza. Kingine pia afanyi ili yeye asimame hapo peke yake.
Anafanya ili sisi sote tumuunge mkono kuwaenzi wenzetu, kwa sababu ukizungumzia msanii, kila msanii anahusika na msanii mwenzie ambaye ametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo tunatakiwa tumuunge mkono kwa kile anachokifanya na tumpongeze kusema ukweli. Yaani hii ni jitihada ambayo hata sisi wahusika, mimi muhusika ambaye nimefiwa na mume wangu siwezi, au mama Kanumba hawezi kufanya hivi, au watoto wa mzee Majuto hawawezi kufanya hivi. Kwa hiyo huo ni moyo wa peke yake, anahangaika mpaka kulifikisha kulifanya jambo kama hili. Yeye na kamati yake ni mtu ambaye tunastahiki kumuunga mkono kwa nguvu zote.